Six pack, warembo raundi watanijua. Lenza ameanza kuwa na figa ati mimi nakuwa na kitambi. We. Ah, tizi kidogo na nini.
Hodi hapa.
Eh, karibu. We.
Oh, sasa habari yako?
Ah, mrembo. Mambo.
Nzuri.
Ulikuwa umesema naitwanga Monica. Hey, Monica.
Eh, naitwa Monica.
Hey, kwani leo hamujaingia kwa shule?
Hapana, hata nimekuja kutafuta nani?
Oh, Melody, najuanga we ni rafiki ya Melody.
Melody. Eh, hapa.
Ah, wameenda tu soko kidogo na anti yake.
Atachukua muda ma?
Ah, watachukua tu muda ya kutosha. Eh, na Monica siku hizi umegrow aje? Hmm?
Asante.
Ulisema baba yako anafanya nini?
Ah, ni daktari huko Westlands.
Oh, we unasomea?
Mi nasomea medicine.
Oh, medicine. We ndio unapatia watu Panadol.
Hapo Chiromo.
Nyinyi ndio mnatengeneza Panadol.
Hapana.
Hey. Ama mnatengeneza viari gani? Wewe peke yako wewe ni medicine ya kutosha ya.
Tunakuchinja.
Eh?
Ule unasikia mtu anachinjwa.
Yo, surgery. Hey, mnafanya surgery?
Kitu kama hiyo.
Hey, siku moja nitatamani unisaji, unipige massage. Ni surgery ya massage ama surgery ya gani? Hmm?
Hapana, sio hiyo.
Hmm?
So wanakuja saizi ama niende nimsubiri?
Melody anakuja tu, take time, usiogope, kufeel free at home. Feel at home. Una check feel at home.
Okay.
Mm. Eh, na umevaa smart, mlikuwa mnaenda mahali.
Hapana, tulikuwa nikuje nichukue vitabu fulani kwake.
Mm. Oh, vitabu, exercise book.
Eh, so lazima tu nimsubiri kwa sababu tafute hizo vitabu.
Eh. Eh, eh. Na una ya Monica ya unakuanga smart, unakuanga tu msichana peke yenu kwenu.
Hatuko watatu.
Wewe ndio first born.
Mi ndo msichana peke yangu, alafu vijana wawili.
Oh, wewe ndio lady, a lady alone.
Mm.
Eh, na ni mzuri. Wakina Melody watakuja tu feel ni kama uko kwenyu, usiogope.
Na? Okay.
Mm. Eh. Na unakuanga na mama bado una concentrate na masomo. Hmm?
Eh, si
Umeenda katika hiyo hali ya roho.
gani hiyo?
Hmm? Uko na michumba ya, yani boyfriend
Ah, boyfriend ako.
yako.
Boyfriend yuko.
Oh, lakini yeye pia anasoma
Eh, sisi wote ni wanafunzi.
na mtu anakupiga support hivi kimaisha.
Si ni babangu na mamangu.
Na wachana na babako. Unajua siku hizi vile wasichana wana nini wana control.
Hapana, mimi ni wazazi wangu tu ndo wananipea support.
Mm, oh.
Mm.
Mm.
Wako sawa.
Na siwe unafaa kukuwa na mtu anakumaintain. Tunaonanga anti ya Melody vile nime maintain.
Mm, ako smart.
Nakuanga sawa. Hata ile siku nilikupigia kelele sikuwa nataka tu, nilikuwa tu na nini na mood mbaya. Mm.
Haina shida, nilielewa.
Mm. Na sasa unaonaje nini?
Nini hiyo?
Uko smart hivi. Najua pia mi unaniona tu mi ni mbaba mwingine ametosa unga. Mm? Mm.
Hapana.
Unaweza relax tu kama Melody ni. Najua sisi wanaume wazetu tuko na experience fulani. Hata ukitoka nayo nje uende kwa boyfriend.
Mm.
Unaweza shangaa kwani siku hizi watoa experience. Ni vizuri kutrain. Mm?
Hapana, hakuna kutrain.
Kuna kutrain mambo na organization fulani mdogo mdogo.
Si, unamaanisha?
Usijali. Mm?
Sikupati.
Si unajua kina Melody naye usiogope, usiogope. Mm?
Mm.
Wewe ni msichana mrembo, naona umeweza figa fulani petite. Mm? Mimi si naweza kupiga backup. Naweza kupiga backup kimaisha.
Hapana, mimi hiyo sipendi hivyo.
Unajua hata Melody namlipia school fee peke yangu.
Alisema ni anti yake na mama yake.
Anti yake huyu anafanya nini? Si ni kazi yake ni nikizarudi na kwenda kwa soko. Mimi unajua navaanga hii overall kuficha ficha watu. Niko na nyumba zingine huko Pipeline. Refu kabisa.
Oh, okay.
Mm. Na nimeingia kwa into estate. Real estate. Mm. Sasa unaona na uko na makucha smart. Kwani makucha yako ni ya kiskini?
Asante.
Na ulikuwa na alama hapo, kwani uliumbwa na nini?
Ah, nilikuwa tu nimeanguka nikiwa mdogo.
Eh, ilianguka. Ay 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 ay, ay, pole haki.
Mm.
Na ulipelekwa hosi kitambo?
Mm.
Na ikapona?
Eh, nikapona.
Eh. Wacha kuniogopa, unajifunika. Hizo ni vitu tumezoea.
Wanakuja saa ngapi?
Si watakuja tu mapema tuna.
Kwa sababu sinaweza enda tu mahali nikuja after one hour hivi.
Si ungoje tu cheki tu ni nini madawa.
Hapana.
Siaje. Ona, unajua hata Melody hata. Ona, we ni msichana mrembo. Unaona? Na tuko hapa tu wako hao watakuja baadaye.
Najua Melody ni rafiki yangu na anti yake tunaheshimiana naye sana.
Melody najua ni rafiki yako, si ukuje ukae. Unajua nataka nikupige nini experience fulani ukirudi kwa boyfriend.
Ah, hapana, hiyo siwezi.
Experience, unajua mimi niko na experience na unajua Auntie Melody hawezi tangaza. Ona, cheki.
Ah, kwa heshima tu yako tafadhali, siwezi.
Yes, ma si unakuta hata hiyo kitabu mnasaidiana naweza kukununulia.
Ah, tuheshimiane, tuheshimiane, sawa?
Hapana, ona, si ukuje ukae hapa.
Hapana, hiyo tabia sasa sitaki na sipendi.
Sasa tabia gani madamu?
Ah, wacha mimi niende.
Sasa uko kwa nyumba yangu na unataka tabia gani unasema?
Ah, hiyo tabia yako si mzuri.
Ona, mi ni mtu mkubwa.
Hata Melody aliniambia kuna venye mnasumbuana na yeye, ni kama hii ni tabia yako.
Mi ni sasa alikwambia nini? Sina kwambia kitu naze.
Na raundi hii mimi nitakusema, mi si Melody.
Unanisema wapi?
Nitakusema kwa hapana.
Madam, si ukuje nikwambie. Sasa unakuja kwa nyumba ya mtu na unaleta makisiriko.
Tuheshimiane, unasonga.
Unaletea nani makisiriko?
Hapana.
Unaleta urefu hapa kwani hapa ni kwenyu?
Hata kama mimi ni mrefu nini, lakini tupeane heshima.
Nikikwambia kitu nakwambia wacha kuniletea mdomo wewe.
Mimi sijakuja kukuona, nimekuja kuona sasa wewe uniheshimu hata na hiyo tabia yako.
Na kuheshimu aje nikikwambia? Si ni nyumba yangu.
Unanitongoza tongoza nini hapa? Hiyo tabia unafanyia tu Melody ndio unataka kuniletea?
Nakutongozea nini? Kwani nakutongozea nini? Mimi ni mtangazaji.
Hapana. Ah, hapana.
Mimi ni mtangazaji. Acha kuniletea mdomo.
Hapana.
Unakuja umetoa huko refu ati wewe ni long chase, unakuja hapa kuletea watu kisirani. Nikikwambia ukuje ukae na huku hiyo kiti mguu yake inakuanga mbaya unasema.
Si ulikuwa unaleta tabia zingine hapa mbaya mbaya.
Si ukuje ni unikwambie.
Hapana, niache.
Sasa nikuache aje na uko kwangu.
Niache. Hey, hapana.
You know you have a right to stay.
Which right?
Nikikupeleka uli intruder, we ni intruder.
Intruder gani?
Umeingia kwa nyumba yangu bila mawazo.
Si tumeongea vizuri hapa, unaanza kuongea kuchange topic.
Na si ukuje, wewe ni msichana mrembo na hutaki kuni Sasa ni nini?
Ah, niache. Unakosa aje adabu hata kama unanishika.
Sasa nakosa adabu gani?
Ah,
Wewe mzee Monica.
ah.
Monica.
Ah, Monica.
Hey, auntie. Habari yako?
Poa, na ulikuwa tuingie. Unajua Melody amenini? Melody ametoka eh?
Ah, Lencer. Kwani Monica pia alikuja hapa?
Si ndio naona. Na Melody si ameenda tu shule, hajakuja.
Eh. Ameenda, oh, na huyu Monica namngoja hapa.
Eh, amepitia tu. Songa.
Ndio nilikuwa nasema kwani Monica Monica ni si hiyo sasa basa
Ah ah. Melody amepitia. Ulikuwa umekuja kuona Melody? Ah.
Vitabu ingine hapa.
muende tu.
Ah, amepitia tu huko nini?
True story.
Si unajua leo ni
Arudi.
Eh.
Sunday. Yeye
Oh,
Na si uende umtufuate tu sasa.
alikuwa anaenda tu kesho eh.
nitaenda lakini kuna kitu nataka kukwambia.
Eh.
Huyu mzee wako ako na tabia mbaya tu sana.
Tabia mbaya gani?
Anaanza
Ushafanyia Monica nini?
Sasa Monica, na unaona hiyo
Amekufanyia nini? Ah ah, wacha seme.
ananishikashika hapa hata kama nimevaa hivi.
Eh, yawa odiero yawa.
sasa yawa gani?
Si uwache mtu are.
Moni wewe ulikuja kule umetumwa kuharibu ndoa za watu.
Na hata Melody aliniambia
Wewe ulivaa hivi unakuja hapa peke yako.
mi sikuja nikupate, lakini
Eh, yawa.
Nimemsika wewe umeona hiyo macho yako, hiyo macho yako umeona?
Hii dakika kidogo ushashika msichana ya watu yawa na ni mgeni yawa.
Wacha hiyo michezo yako. You can't accuse somebody kwa nyumba.
si ni ukweli? Kwani ni uongo?
Nimekusika wapi na nimekwambia hii kiti ni mbaya ukuje ukae hapa?
Alikuwa ananishikashika mkono niende
Akuja kae hapo na sisi tumekaa hapa wawili.
Si nilikwambia ngoje Melody, nimekusika wapi wewe?
hujanishika?
Nimekusika wapi?
Amekushika.
Alikuwa ananishika mkono ananivuruta hiyo side yake.
Eh, yawa, yawa Nyasaye.
Wewe msichana wewe ni mzuri, uko na kichwa mzuri ama hiyo Afro cinema umeweka kwa kichwa ni ya
Hapana,
Hapana, wacha kuongelesha huyo msichana hivyo.
Nigeria? Afro cinema continue totally.
Wewe nakujua na kitu yako ni moto kweli kweli.
Nimekujua ni kitu gani moto?
Kitu yako ni moto kwa longi kweli kweli.
Umeniona? Umeniona?
Huyu msichana hawezi akasema nini nani?
Wacha kuniambia nini Lencer? Unaongea saa ngapi na nusu wewe na ni jioni?
Enda tu Melody yako nini?
wacha mimi niende.
Hiyo ni tabia gani unafanya? Unadhani ukinisinda na urefu umenisinda na experience ya maisha?
Wacha kupigia huyo mtoto kelele. Yaani hii dakika moja nimetoka hivi kitu yako isha na kujua na kitu yako venye inakuanga moto.
Nimetoka wapi? Kama unatuma wasichana hapa wakuja waniharibia je na unasema mimi naweza kaa na huyo mtu?
Mimi naweza tuma yaani hauna self control.
Wewe unijui bwana.
Hauna self control wewe. Hauna self esteem.
Self control gani? Hiyo steam yenye umekunywa huko kwa boza ya steam.
You cannot control.
Yenye useme ya kama ni steam. The big question na umeniona? Umeniona?
Na Melody ananiambia kumbe nadhani ni joke.
Tukienda kwa koti sahi, did you see? Ama you see here?
Did I see nothing? Did I see nothing where?
Did you see when I touch?
Did I see nothing where?
Where touch bwana? Are you touchable?
Si huyo msichana, sasa huyo msichana anaweza sema umemshika na hujamshika.
Namshika wapi huyo msichana petite? Namshika wapi?
Msichana petite ndo unapenda.
Napenda ule nilikupenda.
Mimi si ulikuwa unanifuata venye nilikuwa petite.
Acha kunilia niletea mdomo.
Si ulikuwa unakimbia nipatie maji nikunywe.
Nikupatie maji gani na unaongea vitu? Si unaona unaongea vitu za uongo.
Niweke maji yawa.
Hiyo mate inakunyonga juu ya nini? Vitu za uongo.
You must say the truth and the truth shall set you free.
Respect yourself.
Hakuna respect huyu msichana.
Ona, hata kama hujanipea heshima, tafadhali, respect yourself.
Hakuna respect yenye tuna respect hapo.
Hakuna venye unaweza push pull huyo msichana akuje kwa kitanda.
Wewe ndio una pull mazele move juu.
Matrimonial bed yawa, matrimonial bed.
Matrimonial bed na umempata kwa mlango. Hii ni matrimonial bed.
Nimeona huyo msichana ametense kwa mlango hapo, alikuwa ametense.
Wacha kunileta bwana. Ametense juu ni past tense. Juu masaa ameenda ni past tense. Wewe ukisikia kitu tu una badala support bwana yako hata umpate ako kwa juu ya mtu.
Kuna vitu naweza kukusupport yenye najua huwezi fanya, lakini hii venye kitu yako inakuchoma kwa long, hiyo siwezi nikakusupport.
Support. Your husband is your husband for real. Hakuna kuchoma, hakuna kuchoma.
Hiyo najua hiyo, akisema umefanya umefanya.
Kwani uliweka kibiriti kwa longi yangu na petrol station? Acha kuniletea mdomo wewe.
Mtu akikuja hapa aseme umeiba simiti, sitakubali, lakini hiyo ya Monica najua umefanya.
Huyu ni mtoto mdogo first year. First year mwenye anafanya medicine. Mimi kwanza sipendangi dawa kabisa.
Have self control. Have self control kwa hii nyumba.
Sasa have sex gani unasema?
Nimesema self control. Usikie akili yako ya usherati isharuka kwa vitu zenye sijasema.
Wewe unasikia kitu mtu amekwambia you don't know what is going on. You are just a mazele move.
Yaani kwa matrimonial bed, matrimonial, matri.
Hey. Sasa hii ni matrimonial. Matrimonial bed si ni bed kubwa. Ama unaongea matrimonial juu unasikia kwa dictionary. Matrimonial bed ni hizo bed za wadozi. Hii ni kitanda ya yetu.
Sasa umpeleke tu kwa kitanda yetu juu si matrimonial.
Ulimwona kwa kitanda ama unaongea nini?
Amesema umemvuruta.
Si ungeona hii kitanda vile iko. Umeongeona the situation behavior.
Sinaona situation ilikuwa imeanza kuhit up.
Wacha kuniletea mdomo. Respect your husband. Respect your husband.
Wewe ndo unipe respect, na kama huwezi ni respect, nitapata mwenye anani respect kwa mjengo, kwa mjengo.
Utapata wapi? Utapata wapi na umezaa beat?
Nimesha beat nini? Mimi bado nasoma lebo, bado mimi ndio sahii niko waya, mimi ndo nasoma lebo.
Unasoma lebo gani? Oh. Unadhani nyuma yako ikizaa ikuja huge kidogo unadhani sasa you are fire.
Hey.
You are not fire.
Mimi ndio lebo sahii.
Wanaume waangalii nyuma, wanaangalia brain to the person.
Nikikuja ukumbuke hata nikikuja huko kwa site yenyu, foreman wenyu akanipeleka wapi?
Oh.
Lunch. Akawaacha hapo mkibebana na simiti.
Foreman mwenye ameoa bibi 14 na wanamwacha kila siku juu ya kutooga. Nani ajui story ya Foreman? Foreman. Foreman mwenye hata nguvu za hana nguvu ya wanawake, nguvu ya mwanaume. Nani ajui Foreman? Huyo ndio unaniringia naye. Hata ungesema mtu mwingine, hata utii mteja mwenye ako na gari ya red.
Oti mteja ako na wanawake wengi, sitaki oti.
Hata ungeniambia hiyo ningekuwa na, lakini foreman mwenye anasimamia simiti. Simamia simiti. Huyo uniambie. We akili ndio umekosa. Ungesoma kidogo, sasa hivi ungekuwa mbali sana. Unakuja hapa mtu umekutana na hujui hata huyo Monica umesha kubali. Yeah, yeah.
Sijui Monica.
Monica si tu ulimuona si ni best ya Melody.
Si Monica ni rafiki ya Melody. Eh, sasa hawezi sema umemshika na hujamshika.
Sasa unamsembia aje? Na msikia nini?
Sasa huyo mtoto mdogo
Okay, intruder. Hiyo ni intruder. Ana rodre. That's why amekuja hapa ni intruder.
niweke maji huko.
Acha kuniletea, wekea peke yako.
Sasa we utumwi.
Unanituma mimi ni mtoto yako.
Ndio na si uone hata vitu nimetoka nazo kwa soko ulinituma.